Tunawajua madereva ambao wao ni waendeshaji wabaya, wanaendesha vibaya mabasi ya abiria. Na kwa hivyo leo nimewaita hapa ili niweze kuwataja madereva, kwa sababu mfumo huu wetu upo nchi nzima. Ni katika nchi nzima unaona magari yote yanavyosafiri, yote unaona mpaka na mwendo yanayokwenda. Kwa hiyo nitawatajia hapa madereva ambao wamefanya vibaya katika miezi mpaka mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Na nitaendelea kuwa nafanya kutoa taarifa za madereva wanaofanya vibaya zaidi 10, ili kila baada ya mwezi mmoja taarifa hiyo inaenda kwa umma na wenye wanaotumia vyombo vya usafiri wajue kwamba magari hayo hayafai kwa sababu yana mwendo mbaya unaohatarisha maisha ya abiria. Madereva hao, kuna kampuni ya Capricorn. Dereva anaitwa Alan Hamadi Msangi, ana gari yake inasafiri kutoka Moshi, Dar Moshi, gari namba T 605 DJR. Dereva Hussein Abdalla Dudu, kampuni ya Kimotco Intertrade, anasafiri kati ya Msoma na Arusha na Msoma, gari namba T 520 CXE. Dereva anaitwa Suleiman Shida Suleiman Al-Saidi, gari inasafiri Dar Kilombero, gari namba T 313 DSO. Dereva anaitwa Athman Shabani Mzava, kampuni ya MB Coach Dar Arusha, gari namba T 391. Dereva anaitwa Juma Ali Simba, kampuni ya Baraka Classic, anasafiri kati ya Dar Masasi, gari namba T 340 DPW. Dereva mwingine anaitwa Salum Muhammad Salum, kampuni inaitwa Manning Nice, anasafiri kati ya Tunduru na Dar es Salaam, gari namba T 121 DEA. Dereva Frank Alex Masawe, kampuni inaitwa Machinga Dar Mtwara, gari namba T 694 DRB. Dereva anaitwa mwingine anaitwa Innocent Thomas Esther Luxury Dar Moshi, gari namba T 225 DTB. Mwingine anaitwa Nasibu Nasoro, NBC Classic Tabora Kigoma, gari namba T 565 BED. Na dereva wa mwisho wa 10 ni Michael Mkindi, Kilimanjaro Express Dar Arusha, gari namba T 675 DHY. Madereva hawa ndio wanaoonekana waendeshaji wabaya wanaojirudia rudia, notorious drivers, ambao katika mifumo yetu tumewabaini hata wakionywa, wakipigwa, wakipewa adhabu bado wanajirudia rudia. Kwa hiyo agizo langu kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na LATRA, jeshi la polisi kitengo cha traffic kushirikiana na LATRA, wachukue hatua za kisheria kwanza kwa madereva hawa, na adhabu ambayo ninapendekeza ambayo inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ni kuwafungia hawa madereva kwa kipindi kisichozidi miezi 6, kuwafungia leseni zao, na hawaruhusiwi kuendesha magari la abiria mpaka baada ya muda huo. Lakini kwa uamuzi na kwa mamlaka nilionayo nimeamua wafungiwe kwa kipindi cha miezi 3, na baada ya kumaliza kifungo hicho cha miezi 3, ikiwa ni sambamba na adhabu nyingine, watarudi kufanyishwa mtihani upya ndipo waweze kurejeshewa leseni zao. Kwa hiyo kama watafeli hawataendesha tena magari ya abiria. Nimeona niseme hili kwa sababu kusema kweli hatuwezi kuchezea uhai wa watu. Na nitoe rai kwamba wamiliki wa mabasi haya ambao madereva wao wamekiuka sheria za usalama barabarani wachukue hatua zaidi ya hizo, ikibidi hata kuwaondoa kufanya kazi za kuendesha magari yao, kwa sababu na wao jambo hili linawaharibia biashara. Kwa hiyo.